Gavana wa Siaya James Orengo amesisitiza kujitolea kwake kuhudumia wakazi wa eneo hilo kuhakikisha kaunti hiyo inakuwa kwa kiwango kinachofaa. Akihutubia wakazi nje ya bunge la kaunti ya Siaya baada ya kutoa hotuba yake ya kila mwaka kuhusu hali ya kaunti, Orengo aliahidi kuwa serikali yake itaboresha barabara na miundombinu mingine na kukamilisha ujenzi wa hospitali ya matibabu maalum ya Siaya. Aliongeza kuwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, soko la kisasa na kituo cha wazimamoto ni miongoni mwa miradi iliyopangwa kutekelezwa wakati huu wa tamu yake.
And I wanted to castigate your enemies who have been pointing out and trying to paint you as a leader who is not development conscious. The development priorities that you have outlined and that have been achieved in this county is far much greater than any other county that I can imagine of.
We are here as a demonstration of unity and collaboration between the county assembly, between the governor's office and elected members of parliament. And when you see us here like this, know that Siaya is still solid, despite others who have gone to look for their stomach infrastructure.
Instead of people going for meetings in Naivasha, in Kisumu, Mombasa, we want those meetings also to come here in Siaya. We are going to provide infrastructure. We are going to make Siaya cleaner. We are soon going to finish the stadium. Piny Luo are going to have a big event in August. Piny Luo. And the hospital in Siaya, we want it to be improved to a proper referral hospital.